Naomba tuzungumze na Wanairinga ambao wamefunga safari kutoka mbali. Naomba uje ujionee wana Simba hawa ndio wenye Simba yao. Hakika hawajawahi kulifanya jambo kwa udogo kila wanapolihitaji. Kiongozi kwema.
Kwema kwema, kwa majina naitwa Ali Ismail Kivia, dume la Simba, msemaji wa tawi la Simba wekundu wa mashine tatu Iringa. Leo
Msemaji wa Simba mashine tatu Iringa, tawi ile ambalo limefunga safari kuja Dar es Salaam kuianza sikukuu ya Simba Day kwa uzuri kabisa. Naomba utueleze mmeingia saa ngapi, safari mlianza wakati gani, na kipi hasa ambacho kimewasukuma kufunga safari kuja kuitazama Simba Day?
Sisi tumetoka Iringa jana tarehe 7 majira ya saa 2 usiku na tumefika Dar es Salaam leo saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kilichotusukuma ni mapenzi na timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia tamasha letu la Simba Day. Hii sio mara ya kwanza wekundu wa mashine tatu Dar es Salaam. Sisi kila mechi ambayo inahitaji mashabiki kufika Dar es Salaam, wekundu wa mashine tatu Iringa tumekuwa tukifika mahali hapa. Kwa hiyo sio mara yetu ya kwanza, sisi ni wazoefu kufika mahali hapa. Kwa hiyo tumekuja kuipa nguvu timu yetu ya Simba Sports Club. Tuna uhakika leo tutaibuka na ushindi. Kama tunavyojua wenzetu upande wetu wa pili Yanga waliweza kupoteza juzi kwa magoli 2-0. Kwa hiyo kwenye mechi za kimataifa tuko vizuri. Ukiangalia Yanga hata msimu uliopita walicheza mechi za kimataifa walifungwa nje ndani. Kwa hiyo sasa tunataka tuwaoneshe kwamba sisi ndio wakali wa kucheza mechi za kimataifa. Leo tunacheza na St. George, tuna imani tutaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, Watanzania wasiwe na wasiwasi. Simba Sports Club ipo katika mikono salama, Tanzania ipo katika mikono salama. Tunaanza leo, baada ya hapo tarehe 13 tunakutana nao tena. Tuna imani tutawafunga. Baada ya hapo tunaenda kimataifa. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi na timu yao ya Simba Sports Club, wawe na morali, wawe na full, wawe wa enjoy kabisa. Kwa hiyo leo watashuhudia soka biliani, soka ambalo lilipotea kwa muda mrefu. Ukiangalia msimu uliopita Simba tulipoteana, lakini msimu huu tunarudi kivingine. Tumefanya usajili wa hali ya juu. Ukiangalia jana tumemsajili Mserbia. Kwa hiyo tuna imani msimu huu soka biliani litarudi kwa mara nyingine tena.
Naam, hakika tumekutana na wasemaji wengi sana wa matawi, lakini nawaishia msemaji wa tawi la Simba kutoka Iringa mashine tatu. Bwana huyu ni msemaji kweli kweli. Tunamuona bidada hapa ndani, naomba kwa idhini yako aweze kusema neno. Kwa idhini yako naomba aweze kusema neno. Bibi kwema, mzima wewe?
Kwema. Mzima, sijui wewe.
Leo hii tukiacha ile burudani ya kunyunyiza, umejiandaaje kwa Simba Day?
Mimi nimeandaa vizuri sana na Simba yangu kwa sababu naipenda sana. Kuja kuangalia na wachezaji wangu wapya waliosajiliwa. Nitafurahi sana kuwaona.
Namna ni wachezaji gani ama mchezaji gani ambaye leo hii una shauku kubwa ya kwenda kumuona kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Oka.
Okra.
Yeah.
Jamani, Agostini Okra, kuna salamu zako kutoka kwa mrembo wa Iringa mashine tatu. Umekutana na Okra hivi sasa, una kipi cha kumueleza?
Jamani, nitafurahi sana nikikutana naye. Nitamueleza kwamba hii ndio Simba yetu, akaribie sana.
Jamani, mi naomba nikutakie maandalizi mema ya burudani zinazofuata. Hao ni wana Simba wa tawi la Iringa. Hapa kuna basi hili la rafiki zetu wekundu wa mji mkuu Dodoma ambao wamefunga safari mpaka Dar es Salaam kuja kushuhudia burudani safi kabisa ya soka. Naam, wanasimba kutoka Dodoma ndo wao wamefika na usafiri wao, na hivyo ndivyo ambavyo wanaenda kuianza siku. Tuko hapa na shabiki wa Simba ambaye leo hii amejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa akiwa asubuhi na mapema tu ashachafuka marangi rangi.
Balaa, balaa sana.
Bwana, hivi vibe ulionalo kwanza hivi sasa linaelezeka?
Yaani ile vibe unavyoliona mimi mwenyewe kwanza kama na vibe chache sana.
Ndio.
Yaani naona kama sijui niongezewe na nini kwanza.
Hapa bado hapa.
Yaani mpaka yani hawa watu kwanza
Ndio bwana. Bwana hapa kuna Okra, kuna Inonga, kuna Sako. Bwana, kwa nini hawa nyota? Simba ina nyota wengi sana. Kwa nini hawa?
hawa nawakubali sana, wana mpira wa kazi sana. Mpira wao wa kazi sana.
Inonga pale nyuma, Okra pale, Sako hapa. Anatoka mtu hapo.
Hawezi kutoka mtu. Umeona huu? Huu ni mjegejo. Lazima Za kichwa. Anakuja yoyote sasa hivi sisi hapa kwetu za kichwa. Na hatutomwacha mtu yoyote.
Naam, leo
Na ndo kawaida yetu sisi hapa.
Ndio.
Wanaelewa wenyewe.
Leo natazamia kwenda kushuhudia burudani ya goli ngapi kutoka kwa kikosi chako cha wekundu?
Mimi sina goli nyingi sana, zaidi ya goli 3 tunaenda kushinda.
Goli 3. Na unaziona nani na nani wanaziingiza kambani hapo?
Kama nilivyokuonyeshea hapo, Kasolo beki tu.
Ndio.
Ataanza na Okra na Moses Phiri.
Ndio. Na Moses Phiri Sako anamaliza hapo. Bwana, mimi nikutakie maandalizi mema kabisa ya Simba Day. Wana Simba wamezidi kujitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoweza kutazama uwanja huu ukiwa ulinzi na usalama umeimarishwa uzuri kabisa. Wana Simba bwana, asubuhi tu washapendeza kwa uzuri kabisa, wako na Simba yao. Bibie kwema, safi mzima.
Kwema kaka, vipi hali? Mzima.
Jamani, safari umeifunga kutoka wapi?
Safari imefunga kutoka Tanga.
Jamani, Tanga raha nyie.
Tanga raha sana.
Jamani, nani wamekufanya ufunge safari kutoka Tanga uje kumuona hapa?
Yaani mimi ni hao wachezaji wapya, nataka nije niwashuhudie kwa jicho langu, niwaone kipi wanachokifanya kwa leo. Yasi tukute kama aliowakuta Yanga, tuwe na furaha mwanzo mwisho.
Jamani, ndio ukaona kusubiri mpaka Simba ije kucheza na Coast. Ngoja uje uwaone mwenyewe.
Yaani mwanzo ndo mwanzo, furaha kama zote.
Naam. Naam, kuna mchezaji ambaye una shauku kubwa ya kumuona siku ya leo kati ya wachezaji wote ambao wako ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa jina nimemsahau kidogo.
Ndio. Naam, lakini ni kipi hasa ambacho kinakuvutia ndani ya Simba kwa hivi sasa?
Yaani kinachopenda kukivutia kwa hivi sasa ni kuwaona washabiki wa wachezaji wangu wapya kwa jicho langu mwenyewe wote.
Ndio. Wapya wote. Jamani, basi mimi naomba kwa heshima ya Sako tunyunyize namna hii, anakutazama Sako namna hii. Wana Simba bwana kutoka Tanga leo hawana jambo dogo, wamejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa, na hiki ndicho ambacho Simba wanaweza kukifanya kwa ubora kabisa. Basi kupitia timu yetu pendo kabisa ya Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, Super Diego nikiwa pamoja na timu ya ushindi ya Ayoma TV, nyuma ya kamera wakisimama fundi wa hizi kazi Jaffa Mipango, mtaalamu huyu, alikadhalika Bruno Kalolera akiwa kwenye mitambo akihakikisha kwamba unanipata live kutoka dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Super Diego, MC wa taifa Nixon Bon. Hiki ndicho ambacho tunaweza kukifanya kwa ubora kabisa. Enjoy matukio yote leo hii utayapata hapa hapa kunako Ayoma TV, TV ambayo imedhamiria kukupa makubwa kunako leo mpaka kuendelea. Shukran sana.